Karibu msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi hii inayokwenda kwa jina la Hekalu la Wachawi. Hii ni sehemu ya 30 ya simulizi hii. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Hassan Mrisho, anayepatikana kwa nambari za simu 0687504697. Wasiliana pia na watu wa Simulizi Club wanaopatikana kwa nambari za simu 0743217523. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Napatikana pia kwa nambari za simu 0757567253. Na sasa tusonge mbele katika sehemu ya 30 ya simulizi hii. Msichana yule ndiye aliyekuwa na jukumu la kuilinda tempo iliyoachwa na wazazi wao. Na ikumbuke kuwa ngome tuliyoendea fuvu la Raisa ndiyo ngome ambayo Princess Raisa aliishi na wazazi wake, lakini kwenye tempo aliishi baba yake mkubwa. Kwa hiyo ili tusiwavuruge damu ya ukoo wao, ikapangwa mtoto wa mkubwa akamwoe Princess Raisa ambaye ni mtoto wa mdogo. Hakuwa na mengi zaidi ya kusema, kadri atakavyokuwa na sisi ndivyo mengi atajifunza kwetu, na sisi tutegemee mengi kutoka kwake. Alirudisha microphones kwa mkuu wetu, na hapo zilifuata ngoma zilizodundwa huku baadhi ya wasichana wakimzunguka na kucheza kwa mapozi. Ile siku iliisha na Princess Raisa alipewa chumba chake mule ndani ya tempo na sio kwenye jumba tunalolala sisi. Kulala peke yake aligoma, akadai nilale naye. Jamani, nilimshangaa, kwa nini kila kitu mimi? Mkuu wetu alikubali akaturuhusu wawili, mimi na Justina, tukalale na Princess. Kwenye mazungumzo ilileta shida mpaka ikafikia akawa anachora kwenye daftari akituelekeza nini anachomaanisha. Nikaona njia bora ni kumuomba Samoda awe analala na sisi, labda huenda akawa anajua mengi kuhusu ile tempo, maana kuna wakati alichora majengo tu na kuanza kutuelezea ili hali hatuijui lugha yake. Basi siku iliyofuata nikaongea na mkuu wetu akanielewa, alimkubalia Samoda na tulianza kufanya juhudi nyingi Princess Raisa aweze kukijua Kiingereza na Kifaransa. Samoda ndiye aliyemfunza lugha ya Kifaransa na Kiingereza, sisi tulikuwa tunaongezea tu kwa mada za juu juu. Alikuwa na kichwa chepesi mno katika utambuzi wa mambo. Zilipita wiki 4 akiwa anajifunza kwa bidii na alianza kutamka baadhi ya maneno kwa lugha ya Kiingereza. Kipindi chote kile hakukuwa na dalili yoyote yenye kutia shaka. Kuna siku tulitoka tukiwa wanne, mimi, Rahma, Justina, Samoda pamoja na Princess Raisa. Tulielekea msituni kutazama mazingira. Wakati tukiwa kule, aliweza kutueleza machache kuhusu yale maeneo. Alidai alishawahi kuishi miezi michache kabla ya kuharibiwa. Alitueleza kuwa ukweli hata yeye hafahamu nini kilichoangamiza, sababu huo muda alikuwa kwenye ngome ya baba yake. Alidai kule kwenye ngome yao kilichowaua ni laana ya baba yake aliyoitenda. Hapo mwanzo walikuwa wakiishi maisha ya amani na furaha. Hatimaye baba yake akajiingiza kwenye masuala ya uchawi wa kuroga watu akishirikiana na mzee aliyemtaja kwa jina la Moriang. Kitendo cha kuanza kuroga watu kikawa nje ya matakwa ya mkuu wa ile sehemu ambaye naye hakumjua zaidi, alimsikia tu akitajwa na baba yake. Alighadhabika sana kuona bado mkuu anaendelea kutumia uchawi kuongoza watu huku anatoa kafara. Ndipo alipoingia kufanya maangamizi ya makazi yote na aandae kizazi kitakachoishi lile eneo. Basi princess alipofika eneo lile aliinama na kisha kuanza kulia. Tulimbembeleza tukihitaji atueleze kipi kilichoendelea. Hatimaye akasema, sina cha kufananisha zaidi, ila anavyokumbuka ilikuwa janga kubwa sana. Tulitembea naye mule msituni na muda wa kurejea ulipotimia tukarudi. Sasa mida ya usiku tulikuwa tumelala, kwa mbali nikawa nasikia mtu ananiita, Rahma, Rahma, Rahma. Nilifumbua macho kwa kasi mno nikiwa nawaza labda Princess Raisa ndiye ananiita. Kumbe Princess mwenyewe alikuwa amekaa kimya anasikiliza ile sauti. Niliungana naye tukawa tunaitafakari ni ya nani. Princess Raisa aliinuka akaenda mlangoni. Nilimfuata kwa nyuma, hakuwa muoga. Baada ya kufungua mlango, tulimuona mnyama mwenye mabawa ambaye ndiye yule mzee aliyebadilika na akataka kutuua.
Niliogopa sana. Princess Raisa alionyesha kuwa anamfahamu yule kiumbe, kwa hiyo hakubanduka pale mlangoni. Hali hiyo ilinipa ujasiri, nami nikasogeza kichwa nikawa nachungulia kwa kuibia. Yule kiumbe kumbe ndiye aliyeitwa Moriang kipindi cha utawala wa baba yake Raisa. Yeye alitokea maeneo ya China akiwa kama mfanyabiashara mdogo wa madini ya dhahabu, ndipo alipokumbana na mzee Ana Mariana Helmentana, baba yake na Princess Raisa. Kutokana na ukarimu wa yule bwana Moriang, alipendwa na mzee Ana Mariana, akachukuliwa kwenda kuishi katika kasri la kifalme. Kumbe hakuwa mfanyabiashara tu, bali alikuwa pia anajihusisha na kazi za kichawi. Na hapo mwanzo katika tempo tunazoishi hazikuwa zinatumiwa katika masuala ya uchawi, bali zilitumika kuabudu tu, na wote waliokuwa wakiabudu walijulikana kama Juvena Superior Family. Ni familia zilizosadikiwa kuwa na nguvu za asili za kufanya maajabu. Kiswahili inaweza kusema jina lao la familia lilimaanisha familia kuu ya jua. Walienda kila siku kuabudu ndani ya ile tempo lililokuwa likisimamiwa na baba mkubwa wa Princess Raisa. Yule mzee aliitwa Mearienzo Helmentana. Majina yao yalifanana kwa sababu walizaliwa wakiwa mapacha, na nguvu walizokuwa nazo ziliwasaidia kuwaponya watu wenye matatizo mengi. Ikafikia hatua wengi wa watu wakaamua kuyaweka makazi yao karibu na majumba ya hao mapacha, na ndipo kukatokea miji mikubwa mikubwa baada ya kuwa wameshaanza kufanya kazi na kujipatia mali. Hatimaye hata majeshi yaliundwa baada ya ongezeko la watu kuwa la kiwango cha juu mno. Baba wa Princess Raisa, mzee Ana Mariana, alichokikosea ni kumpa makazi huyo aliyejifanya mfanyabiashara Moriang. Akawa kidogo kidogo anajiundia mandhari safi ya kujitukuza kwa mzee Ana Mariana Helmantana. Siku za matatizo anakuwa wa kwanza kumpatia ushauri, na ule ushauri ulikuwa wa ajabu sana. Kila alipofuata alijikuta tatizo linatoweka bila hata kwenda kwenye hekalu kufanya ibada. Ile tabia ilizidi kumtawala. Mtawala Ana Mariana akafikia hata kwenye tempo kuhudhuria, akawa hahudhurii tena. Kwa hiyo kila ilipotokea tatizo alimuita Moriang aje kutoa msaada wa mawazo, ni jinsi gani ya kuweza kulitatua. Na yule mzee alikuwa hakosei hata kidogo. Kila shauri alilotoa lilifanya kazi kama jinsi anavyotegemea mtawala Ana Mariang Helmentana. Kaka yake na Raisa Prince Keriena Ana Mariana alilitambua tatizo lililotaka kukumba jamii anayoiongoza baba yake. Ilisemekana kuna siku alimkutaniza Moriang akiwa anafanya ushirikina, yaani anaunda maafa, halafu anapoitwa na kutoa wazo, kwa vile yeye ndiyo muundaji wa hilo tatizo, aliweza kutatua tatizo hilo. Hali ile ikampa umaarufu katika kasri la baba Raisa. Mtoto wa kiume wa mtawala Ana Mariana alipingana vikali na Moriang, lakini baba mtu ndiye aliyekuwa na sauti katika ile milki. Akafikia kumpa cheo cha uwaziri mkuu ili aweze kutatua vizuri matatizo yanayoikumba ile jamii. Taarifa zilimfikia kaka yake na mzee Ana Mariana ya kuwa mdogo wake kaanza kuharibu uongozi, anamweka mtu katika madaraka asiyekuwa na unasaba wowote wa damu. Mzee Mearienzo Helmentana, kaka wa Ana Mariana, alipoipokea ile taarifa alishangazwa mno. Akafunga safari ya kudumu mawiki mawili kwenye nyumba ya mdogo wake mzee Ana Mariana. Alipokelewa na usafiri wao ulikuwa ule wa kupitia kwenye vyumba kimaajabu ambao hata sisi tulikumbana nao. Mzee Mearienzo alikwenda kwa dhumuni la kuchunguza tu kama ni kweli anayoyasikia. Aliishi akiwa kama mgeni, ila dhumuni lake lilikuwa upelelezi, na aligundua kila jambo lililokuwa likitendeka mdogo wake amelikalia kimya na kulitukuza. Kabla ya siku tatu kuondoka, aliitisha baraza la kifamilia, akamtaka yule waziri mkuu awepo. Wakati wa baraza ndipo alipotoa amri nzito ya kumtaka mdogo wake avunje urafiki na yule Mchina Moriang na pia amrudishe mahali alipomtoa. Mazungumzo yalipokwisha, mzee Mearienzo alirejea kwake akijua mdogo wake angetenda kazi agizo lake. Mzee Ana Mariana alimuita mtoto wake wa kiume wapange nini cha kufanya.
Raisa alikuwa bado kiumri, kwa hiyo hakuruhusiwa kuchangia neno lolote. Alikuwa msikilizaji tu. Baba yao mtawala Ana Mariana Helmentana alimwambia mtoto wake wa kiume kwa kuwa waunde mpango waweze kumwondoa yule mtu arudi kwao Uchina. Wakiwa wanaongea yale, baada ya mwezi mmoja kupita, kukaibuka gonjwa la hatari mno kupita magonjwa yote yaliyowahi kuivamia ile jamii. Gonjwa lile likaanzia kwenye nyumba ya watumishi wa mtawala, likawa linazidi kuteketeza raia wema. Mtawala akaona hakuna namna isipokuwa ni kumuita mtu Moriang ili aweze kutoa maelekezo juu ya kuimaliza gonjwa lile hatari. Keriena, mtoto wa mtawala, alipingana na uamuzi wa baba yake akidai Moriang ndiye muundaji wa magonjwa katika jamii yao. Kukaibuka mzozo. Prince Keriena aliondoka na kwenda kuishi kwa baba yake mkubwa. Mzee Ana Mariang alipitisha uamuzi wake na Moriang akapewa nafasi kufanya awezavyo ili gonjwa lililokumba mji ule liweze kutoweka. Na kweli Moriang alilitoesha mbali lile gonjwa, kitendo kilichomfanya mtawala Ana Mariana alipuuzia wazo la kumfukuza Moriang kwenye tawala yao. Kwa hali hiyo aliendelea kula vizuri. Katika familia ya mtawala mapenzi yalizidi kutawala baina yake Moriang na mtawala Mariana. Prince Keriena akiwa nyumbani kwa baba yake mkubwa, walijadili mbinu ya kumwangamiza Moriang na kwamba Prince Keriena arudi nyumbani kwa baba yake mzazi na kisha aunde safari ya uongo kwenda matembezini kutembelea ufalme uliopo yale maeneo, na katika hiyo safari ambebe Moriang akamtelekeze mahali mbali na warudi kumwongopea mtawala Ana Mariang ya kuwa Moriang amewakimbia na sasa yuko umbali sana hata wameshindwa kumpata. Prince Keriena alifanikisha. Baada ya kufika nyumbani kwao, akaomba kupewa wasimamizi wa msafara wake na baba yake alimruhusu amchukue amtakaye. Ndipo Prince Keriena alichagua watumishi aliyowapenda na kumalizia kwa kauli anamtaka Moriang aongozane naye kwa sababu ni tabibu mzuri. Safari ya mtoto wa mfalme ilianza, wakawa wanatembea maeneo mbalimbali ya ufalme na hatimaye wakaenda sehemu yenye safu ya vilima na huko walimtelekeza Moriang. Waliporudi walipiga magoti mbele ya mtawala kutaka radhi yake iwe juu yao. Mpendwa wake Moriang katokotea mbali kwenye safu za milima. Mtawala alirarua vazi lake kwa ghadhabu. Sasa mji ungeweza kuangamia wote endapo patatokea gonjwa, maana tabibu Moriang hayupo. Aliwaambia wakalale watulize miili yao kwa safari yenye uchovu wa ajabu, na ifikapo siku inayofuata wangejiandaa kusafiri wakamtafute Moriang mahali popote alipo waweze kumrudisha kutumikia tawala. Walimwacha mtawala Ana Mariana akiwa mwenye majonzi mno, na muda wa usiku alitembea tembea kwenye ngome yake akiwa mwenye kuwaza sana. Hali isiyotegemewa, Moriang alionekana katika upeo wa mbali kwenye macho ya mtawala Ana Marian ya kuwa anarudi akiwa kachoka sana. Ndipo mtawala alishuka haraka sehemu ya juu ya ngome na kuita watu wenye mapando ya wanyama wakamlaki Moriang. Vijakazi walitoka na mikokoteni inayovutwa na wanyama hata kumfikia Moriang. Walimbeba na kumuwasilisha mbele ya kiti cha mtawala. Mtawala Ana Mariang alighadhabika mno kusikia mwanaye ndiye aliyepanga njama za kumteketeza Moriang. Kwa hiyo ikatoka amri mtoto wa mfalme Kerien atiwe gerezani hadi pale atakapoomba msamaha kwa kujutia kosa lake. Muda huo Keriena akiwa anatumikia kifungo gerezani, ndipo Moriang aliona ni vema sasa afanye hiana ili aurithi uongozi wa jeshi uliokuwa unaongozwa na mtoto wa mfalme Keriena. Akaanzisha mipango mbalimbali akiwashauri wanajeshi waweze kuendana na mipango yake. Taarifa zilipomfikia mtawala, alianguka kifudifudi akitamka, uovu ulioje huu, mwana wa Kichina aje atawale eneo letu. Na hapo akaomba aletewe haraka sana Moriang, na alipowasilishwa alifungiwa gerezani na mtoto wa mtawala aliachiwa huru. Hapo aliweza kumpelekea taarifa baba yake mkubwa kuhusu mipango aliyoifanya Moriang kutaka kuupindua utawala wa jeshi. Mzee Mearienzo alishikwa kiholo cha ghadhabu hata manusura atapike, na wakaahidiana apumzike. Siku ya pili wangeenda pamoja hadi katika kasri la mtawala Ana Mariana.
Siku hiyo iliyofuata wakaondoka mpaka kwenye makazi ya mzee Ana Mariana, na hapo mzee Mearienzo akamtaka mdogo wake kumrejesha haraka Moriang kutoka ufungwani. Ana jambo anataka kulitamka. Kauli yake ikafanyiwa kazi, hatimaye Moriang akawasilishwa mbele ya mzee Merienzo. Vijakazi wote walitoka na akabaki Keriena pamoja na baba zake wawili, na hapo mzee Merienzo kwa kutumia nguvu zake alimbadilisha umbile Moriang na kisha akawa ndege. Tangu siku hiyo Moriang akiwa ndege alikuwa hahitajiki tena kwenye kiti cha mtawala. Akijaribu kumhusia amsamehe na amweleze kaka yake amrudishie umbile la ubinadamu, mzee Ana Mariana alitaka kulitii lile shauri. Ndipo bwana anayelimiliki lile eneo alipoleta janga kubwa mno, maana hata watu walikuwa wameshaanza kuamini uchawi kama ndio nguzo ya maisha yao ya kudhuru watu wengine. Pigo lililoletwa na bwana aliyechukizwa na ule ubadhilifu likawa pigo la mwanzo na mwisho. Yaani ni pigo lililoangamiza kidogo mpaka kikubwa, na ilivyosadikika kutokana na maelezo ya Princess Raisa, walivamiwa tu kwa kushtukiza, hata yeye baadhi ya matukio hayajui kabisa nini chanzo chake. Tukiwa pale mlangoni tumesimama mimi na Princess Raisa, yule ndege ambaye ndiye Moriang aliduaa na hisi ya kutambua tumeshamfufua mwana wa mfalme Ana Mariana. Moriang katika umbile la mnyama alitoa ukelele wa ajabu sana huku akipiga mbawa zake kwa hasira. Na hisi alitambua wazo lake la kuitawala ile sehemu limeshashindikana. Alitoweka haraka tukiwa bado tunamtazama. Alipoondoka ndipo Princess Raisa alinishika mkono tukarudi kitandani. Alikaa machozi akiwa yanamtoka akidai yule mnyama ndiyo chanzo cha yote, hata kufikia kuyafanya maisha yao yakatishwe. Ndipo akaanza kunieleza maelezo ambayo nimeyatoa kumhusuyo yule ndege ambaye ni mtu wa kale aliyeitwa Moriang. Tuliendeleza usingizi. Asubuhi tuliamua kutoka nje. Tulienda na yule princess kwenye bwawa tulilokuwa tunalitumia kufua nguo endapo kama hatuhitaji kufulia pale tempo. Baada ya kuwasili lile eneo, tulishangaa kumuona mwenzetu kaelekea upande wa pili wa bwawa, kisha akachutama kando kidogo ya bwawa, akawa anapitisha mkono kama mtu anayetafuta kitu. Alifanya vile kwa muda mno, tulibaki kumtazama. Hatimaye aliinuka akasogea hatua chache mbele, akaanza tena kutafuta kwa mikono yake sehemu iliyo na vitope vya udongo. Kumbe pale kwa chini kulikuwa na mfuniko wa chuma. Tulishangaa wote baada ya kumwona amelifungua funiko lenye kutu nyingi mno, limetandwa na tope zito. Na alikuwa na nguvu mno yule Princess Raisa. Tukasogea mahali alipo, alitueleza pale ndani ya lile handaki kuna watu walikuwa wanaishi. Wale watu asili yao ilikuwa ni wasimamizi wa tempo na wote walikuwa mabatuli, yani mabikra. Kwa hiyo walitumia tempo na kusaidiana na mfalme Merienzo Helmentana kuhakikisha mambo yanakwenda kiimani. Kwa hiyo eti akadai ana wasiwasi labda wale wasimamizi wa tempo wanaweza wakawa labda wanaishi mle, maana angamizo linapotokea ile handaki hakuna aliyeifahamu. Na waliishi mule kwa siri kubwa sana, hawakutakiwa kugusana na mwanaume yeyote. Mabikira wale walihitajika kipindi cha maafa tu kwa ajili ya kuendesha sala na maombi. Walikuwa wanawake watakatifu kupita kiasi. Tukashauriana tuingie pamoja na Princess Raisa. Tulisafisha eneo lililokuwa na udongo mpaka tulipotakasika, ndipo tukaanza kuingia mmoja baada ya mwingine, hatimaye tukawasili eneo la ndani kabisa. Na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 30 ya simulizi hii inayoitwa Hekalu la Wachawi. Tukutane katika sehemu ya 31 kujua kipi kiliendelea, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa simulizi hii.